Na tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba Rais wa Slovenia Nataša Pirc Musar ametoa wito kwa Wakenya kutekeleza jukumu kubwa katika kuhifadhi mazingira, akionya kuwa mzozo wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi unakithiri.
Akizungumza alipozuru Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta kama sehemu ya ziara yake ya humu nchini inayoendelea, Rais Musar alisisitiza udharura wa kuchukua hatua za pamoja za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, akisema kwamba hakuna nchi inayoweza kuepuka mabadiliko hayo.
Alionya kuwa muda wa kushughulikia mabadiliko hayo unakamilika na kwa kasi, na kuitaka jumuiya ya kimataifa kuchukulia uhifadhi wa mazingira kuwa jukumu la pamoja.
80% of all carbon dioxide emissions are put into the air by the G20 countries. Four European countries among them, Italy, Germany, France, and United Kingdom. 80%. Do you know how much Africa is producing in carbon dioxide emissions? 6%. I cannot tell you how much Slovenia is producing because it's so low, because of the geographical smallness. But what does that mean? Should we just watch the G20 countries and wait for them to do the right thing? Or we should do whatever needed and possible is on our burdens as well. If nothing else, ladies and gentlemen, we have to be vocal about what's going on.